Watu wawili wamefariki huku 11 wakijeruhiwa katika ajali iliyohusisha matatu iliyokuwa imebeba miraa na bodaboda eneo la Bangladesh mjini Mombasa. Gari hilo lililobeba miraa liliweza kugongana ana kwa ana na bodaboda huku mwendeshaji bodaboda na abiria aliyekuwa amebebwa wakifariki papo hapo. Kati ya 11 hao waliokuwa ndani ya matatu iliyobeba miraa, wanane wako hali mahututi na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Coast General na ile ya Port Reitz Mombasa. Ajali hii imekera wakazi wa eneo hilo, hivyo wanataka serikali iondoe polisi wanaokaa kwa kizuizi cha barabara kilichoko katika eneo hilo.
Mimi kile kitu naomba kwa saizi, hii trafiki yenye iko hapa inatuumiza sana. Mimi mwenyewe kilema saizi vile ninasimama hapa. Au mapolisi wanachukua pesa kila siku 50 50, alafu wanatugonga hao wenyewe wanafanya ajali. Ndugu yangu mwingine pia ana chuma saizi, chuma 8 kwa miguu.
Lakini the way venye polisi wamekuwa wakitreat kwa hii barabara hainifurahishi. Saa hii mmoja wangu ametupa maisha yake, ameacha familia, bibi na mtoto, atalewana nani? Then tukilalamika sisi kama raia wanatumia hii barabara, polisi wanatumia nguvu kusababisha watu. Sipendi hivyo, sijafurahia. Tafadhali tuombe government of Kenya wafanye kitu ili watoe polisi hapa. Hapa iruhusiwi traffic kuwa hapa. Maana hapa ni kona kwanza. Alafu hapa ni footbridge. Hatupendezwi, tafadhali omba serikali iangalie maneno ili isilete watu wengi wakapoteza maisha hapa barabarani hapa.
Mwanaharakati wa haki za binadamu Mathias Shipeta alisisitiza kwamba eneo hilo halifai kuwa na kizuizi, hivyo basi wahusika waingilie kati kutatua hilo.
Kulingana na report ni kuwa traffic police alikuwa anajaribu kusimamisha gari ambayo imebeba mogoka, lakini katika ile lazima ya kusimamisha gari hiyo akaweza kugonga mwenye bodaboda ambaye amekufa on the spot na together na wengine. Kwa hivyo sisi ombi letu, hii roadblock ambayo imewekwa hapa Bangladesh is unnecessary. Hii ni roadblock ambayo haiko gazetted. This is an ungazetted roadblock. Polisi anasimama hapa katikati ya barabara anasimamisha gari. Hiyo ndio imeleta incident hii ya leo, hii ndio imeleta accident ya leo. No police officer anasimama mahali ambapo ni ungazetted roadblock. Kwa hivyo hii roadblock ambayo imewekwa Bangladesh, OCS, OCPD, County Commander na watu wote waangalie roadblock hii itolewe kwa haraka iwezekanavyo ili kuokoa maisha ya Wakenya.
Wakazi waliojawa na hasira walijaa eneo la tukio hivyo kuleta msongamano wa magari barabarani. Ililazimu maafisa wa polisi kutumia nguvu za ziada ili kuwatawanya. Akinyi Damaris, Majestic Digital TV.